Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza somo letu linasema Power of Your Words in Your World. Nguvu ya maneno yako katika ulimwengu wako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante Mtakatifu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya wakati huu ambao tunaenda kujifunza somo linalohusu hatima zetu, maisha yetu, ili Bwana ukapate kuingilia kati maisha yetu. Bwana, ninakuomba kwa Roho wako Mtakatifu katuongoze katika kipindi hiki, na kila atakayesikia maneno haya yasirudi bure, bali akafanye kitu katika maisha yake sawasawa na mapenzi yako. Ninasema asante Mtakatifu kwa kuwa utanitumia mimi kama chombo tu katika kufikisha ule ujumbe ambao unatamani ufikie kwa kila anayesikia sauti hii. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amen. Mbia asante Yesu. Somo letu inasema Power of Your Words in Your World. Nguvu ya maneno yako katika ulimwengu wako. Ukijaribu kuangalia haya maneno mawili ni kama yana mfanano. World, word and world. Unatoa tu ile herufi L. Maneno katika ulimwengu wako. Jaribu kuyahusianisha hayo maneno mawili, ni kama yanahusiana. Kama ambavyo hayo maneno mawili yana mfanano, vile vile hata kwenye maisha yako yana mfanano. Power of your words in your world. Nguvu ya maneno yako katika ulimwengu wako. Maneno yako yana nguvu. Your words have power. Maneno yako yana nguvu. Natamani ujue kwamba maneno yako sio matupu. Hakuna maneno matupu. Kila maneno unaoyatamka yana nguvu. Maneno yako hayapotei hewani. Usije ukasema unaongea tu maneno yanapotea. Hakuna maneno matupu. Hakuna maneno yanayopotea hewani. Maneno yako yana nguvu sana. Ndio maana Biblia inasema anaweza kukizuia kinywa chake huyo ana akili, kwa sababu maneno yako si matupu, wala maneno yako hayapotei, wala hakuna maneno yanayoenda bure. Kila maneno yanayotoka katika kinywa chako yana kitu yanafanya. Maneno yako yanaweza yakakujenga au yakakubomoa. Your words can destroy you or create you. Maneno yako yanaweza yakakujenga au yakakubomoa, yakajenga maisha yako au yakabomoa maisha yako, yakajenga hatima yako au yakabomoa hatima yako. Watu wengi wanadharau sana maneno. Watu wengi hawachagui kitu cha kuongea. Watu wengi maneno wanayachukulia kawaida. Watoto wa siku hizi wanasema wanayachukulia poa. Watu wengi wanadharau sana maneno yao. Watu wengi hawachunguzi wanachokiongea. Biblia inasema katika Yakobo 3:2, asiyejikwaa katika kunena huyo ni mtu mkamilifu. Asiyejikwaa katika kunena, manake kuzingatia maneno yale unayoyaongea ni kazi ngumu. Ni kitu ambacho unahitaji kukitengeneza na kukitengeneza mpaka kinakuwa. Na Mungu anatamani tuelekee katika ukamilifu. Ukamilifu huo pia unajumuishwa katika kukizuia kinywa. Unakizuiaje kinywa chako? Unakiangaliaje kinywa chako kinanena vitu gani? Kwa maana sio kazi rahisi kujizuia katika kunena. Haimaanishi kuwa uwe kimya. Yakobo hamaanishi kuwa uwe mkimya, ila inamaanisha kujua nini unaongea na matokeo ya kile unachoongea. Ni kitu gani unakiongea na matokeo yake ni yapi? Biblia inasisitiza sana ikisema ulimi ni kiungo kidogo lakini chenye matokeo makubwa. Maanake ulimi wako ni kiungo kidogo lakini matokeo yake ni makubwa. Hivyo lazima uchunge sana unachokiongea. Je, unajua ni kwa kiasi gani maisha yako yameathiriwa na maneno yako? Hebu jiulize, ni kiasi gani maneno yako yameathiri maisha yako? Utakuja kuangalia ni kwa kiasi kikubwa sana. Kinywa chako kimeponza maisha yako, kinywa chako kimeponza hatima yako, kinywa chako kimeponza watoto wako, kinywa chako kimeponza mahusiano yako, kinywa chako kimeponza biashara yako, kinywa chako kimeponza taaluma yako, kinywa chako kimeponza kazi yako, kinywa chako kimeponza kesho yako. Kinywa.
Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hivyo hata maisha yetu yanatakiwa kwenda kulingana na mfumo wa Mungu. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hivyo mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hivyo na mfumo wa maisha yako yanatakiwa yaendane na Mungu anavyotaka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:1, Genesis 1:1, Biblia inasema Mungu aliumba ulimwengu kwa kutumia neno. Biblia inasema Mungu akanena ikawa. Mungu akasema ikawa. Hivyo kuna vitu vingi ambavyo kwenye maisha yako unavisema na vinakuwa, viwe vizuri au viwe vibaya. Na kwa bahati mbaya zaidi unajikuta tunaongea mambo mabaya zaidi kuzidi mambo mazuri. Tunapitia kwenye hali ambazo zinatulazimisha kuongea vitu vibaya. Na hizo hali zikikulazimisha kuongea, manake hivyo ndo inavyokuwa. Kwa sababu kila kitu kiliumbwa kwa neno. Huu ulimwengu tunaouona uliumbwa kwa neno. Hii dunia iliumbwa kwa neno. Hivyo katika vitu vingi katika maisha yetu vinaumbwa kwa neno. Yale maneno unaoyatamka yanatengeneza kitu. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo vinatokea katika maisha yako kwa namna moja au nyingine inatokana na maneno. Hata katika kula ulimwengu anasema useme. Ili vitu viwepo katika maisha yako ni lazima useme. Ili vitu viwepo katika kazi yako ni lazima useme. Ili vitu viwepo katika mahusiano yako ni lazima useme. Ili vitu viwepo kwa watoto wako ni lazima useme. Sema na sema na sema na sema. Biblia inasema ni utakifungua kinywa chako sana nami nikakijaza. Maanake Mungu anatamani tutamke, anatamani tuseme, ila yale ambayo anatamani tukifungue kinywa naye atakijaza. Maanake yale ambayo yanatoka katika vinywa vyetu yawe yale yanayofanana na mpango wa Mungu katika maisha yako. Yale mambo ambayo Mungu anataka yatokee. Fungua sana kinywa chako. Sema, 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 sema kile ambacho Mungu anataka sema. Sema kile ambacho unatamani kuona katika biashara yako. Sema kile ambacho unatamani kuona kwa watoto wako. Sema kile ambacho unatamani kuona kwenye kesho yako. Sema kile ambacho unatamani kuona kwenye biashara yako. Sema kile ambacho unatamani kuona katika eneo lolote la maisha yako. Na ndivyo ambavyo utamuona Mungu akisema. Je, unatamani nini katika hali yako? Sema. Unasema nini kuhusiana na kukosa ajira? Kile unachokisema ndicho unachokipata. Utakuta wengi wanasema negative, wengi wanasema vitu ambavyo si vitu vizuri. Unasema nini kuhusiana na ndoa yako? Nimechoka, siwezi tena, siwezi kuendelea hii ndoa. Vile unavyovisema vinakuwa. Unasema nini kuhusiana na kazi yako? Kazi hii, kazi gani? Unasema nini kuhusiana na maono yako? Unasema nini kuhusiana na kesho yako? Unachokisema kinakuwa. Hebu tafakari. Ni vitu gani unasema katika maisha yako? Hebu tafakari. Ni vitu gani unazungumza katika maisha yako? Kwa sababu unavyosema inakuwa. Haleluya.